Shirika lisilo la serikali la ANGLES TWINS ORGANIZATION leo limefanya mkutano na waandishi wa habari, moja ya malengo ikiwa ni kutambulisha mabalozi wawili ambao wamechaguliwa na shirika hilo, akiwemo Zamaradi Mketema pamoja na Beatrice Ndungu. Katika mkutano huo na waandishi wa habari, Judith Charles, Country Manager, alieleza adhma ya mkutano huo ikiwa ni pamoja na kueleza malengo ya taasisi ya ANGLES TWINS ORGANIZATION pamoja na kutambulisha mabalozi wawili ambao na wao walipata nafasi ya kuzungumza machache kuhusiana na taasisi ya ANGLES TWINS ORGANIZATION.
Hii ni taasisi ambayo inashughulika na kusaidia watoto pacha au zaidi wanaozaliwa kutoka familia zisizo na uwezo. Wote tunajua jukumu la kulea watoto lilivyokuwa ni jukumu kubwa, lakini inakuwa ngumu zaidi pale ambapo mzazi anajikuta amezaa watoto wawili au watatu au zaidi na hana uwezo wa kuwalea. Kwa hiyo inakuwa ni shida sana kwa mzazi, lakini vile vile kwa watoto wale, hasa katika ukuaji wao. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo sisi kama taasisi tumeona umuhimu wa kuanzisha NGO hii au taasisi isiyo ya kiserikali itakayoshughulika kusaidia mahitaji ya watoto hawa na familia hizo zisizo na uwezo, ili watoto wapewe chance ya kukua vizuri na kufikia malengo yao katika maisha. So hiyo ni sababu kuu ambayo imesababisha tuwaite leo hapa asubuhi ya leo. Lakini vile vile tumekuja pia kuwatambulisha kwenu na kwa jamii nzima ya Tanzania mabalozi wetu ambao tutakuwa tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana. Tutakuwa naye Zamaradi Mketema kama balozi wa taasisi ya ANGLES TWINS ORGANIZATION, lakini vile vile Beatrice Ndungu kama pia balozi wetu. Kwa nini tumewachagua Zamaradi na Beatrice? Zamaradi wote tunajua ni mama watoto watatu, na vile vile ni mama ambaye amekuwa mfano bora katika jamii, na zaidi sana anafanya kazi nyingi za kijamii, especially za watu ambao wanahitaji misaada ya hapa na pale. Kwa hiyo tumeona tukifanya naye kazi atatusaidia zaidi kufikisha lengo letu ambalo tunalitarajia kuwasaidia watoto hawa na jamii hizi zisizo na uwezo. Vile vile Beatrice ni binti au mdada ambaye anafanya activities nyingi za jamii, lakini vile vile ni anapenda watoto kulingana na tulivyofanya naye mahojiano, na tukaona pia tukiambatana naye katika jukumu hili ambalo tumejipa katika taasisi hii atatusaidia sana kufikisha ujumbe wetu katika jamii.
Kama ambavyo ameweza kunitambulisha kwa jina, naitwa Zamaradi Mketema. Ni siku ya leo nimesimama kama balozi wa hii taasisi ambayo sio ya kiserikali ambayo inafahamika kwa jina la ANGLES TWINS ORGANIZATION. Kama ambavyo ametangulia kusema, lengo la ANGLES TWINS ORGANIZATION ni kusaidia familia za watoto mapacha. Kuna watoto wanazaliwa kuanzia wawili, watatu, kuna familia nyingine zinazaa zaidi ya hapo. Nimekuwa nikifanya kazi za kijamii kwa muda mrefu sana, kwa hiyo Angels waliponifuata na kuniomba nishiriki nao kwenye kitu kama hiki, nikaona ni sehemu yangu ya kusaidia jamii. Tumeona familia nyingi ambazo zinakuwa zinapata tabu. Mimi ni mama wa watoto watatu, na ulezi wa watoto watatu ambao wamefuatana tu kawaida na uona changamoto zake katika namna kubwa. Sasa waza katika yule mama ambaye anazaa watoto wawili, watatu kwa pamoja na wote wanahitaji kukua pamoja. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana. Ukija kwenye masuala ya ukuaji, tunajua kabisa kunyonyesha ni miezi 6 mpaka, yani mtoto anatakiwa kunyonya miezi 6 bila kuacha. Sasa imagine kwa huyu mama ambaye ana watoto mapacha watatu, hilo swali linakuwa gumu sana kwake kutokana na, yani ni ngumu kwa sababu hata kiafya pia hawezi kuweza kumudu. Kwa hiyo inabidi mtoto apate vyakula vingine vya ziada ambavyo unakuta familia nyingi maskini zinakuwa zinashindwa kuweza kuaccommodate swala namna hiyo. Na hilo ndio wazo likaja kuona kwamba hawa watu wanahitaji msaada katika namna kubwa sana. Na Angel Twins Organization ni watu ambao wanasimamia hilo swala katika namna kubwa. Kwa hiyo nimeona ni busara pia kushirikiana nao kwa ajili ya kusaidia watoto hawa ambao sio tu msaada wa chakula, kuna msaada wa elimu, kuna msaada kwenye matibabu, kuna msaada kwenye sehemu nyingi sana sana. Kwa hiyo nitakuwa nawaletea details tofauti hata kupitia page yetu, kupitia sehemu zetu na platform zetu zote, mimi pamoja na Beatrice. Lakini kwa siku hii ya leo mnitambue tu kama balozi wa Angel Twins Organization, taasisi ambayo imekuja kwa ajili ya kukomboa na kusaidia kwa namna moja ama nyingine watoto hawa katika namna kubwa. Lakini vile vile mtakuwa mnapata documentaries tofauti ambazo nitakuwa nazionyesha kwa wale ambao tayari tumewatembelea. Na mpaka sasa hivi taasisi imeshasaidia watoto sio chini ya 84 kutoka katika familia 42. Kwa hiyo niwakaribishe na niwaombe wa Tanzania ushirikiano wao, tuweze kushirikiana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hili sio swala la Angel Twins Organization peke yake au sio swala la Zamaradi, ila ni swala la Watanzania wote kwa ujumla.
Leo nimewekwa kama balozi wa Angel Twins. Angel Twins is an organization that caters for Twins, triplets na quadruplets na kuendelea. So mimi kama Beatrice sina watoto, but I have a passion for kids. Na nimekuwa nikisaidia watoto for the last 10 years. Na kuona that kuna organization kama hii ambayo sijawahi ona kwa maisha yangu. Sijaiona an organization that only caters for twins. Yani most organizations wana cater for only children, but not specifically for twins, triplets. So this is a privilege sana sana kufanya kazi na Angel Twins. Tunaona that when parents or a mother gives birth to twins, sometimes kuna a lot of challenges, a lot of changamoto, because sometimes watoto wakikuja wengi, they don't have the money, the resources za kuendelesha maisha ya watoto wao. You see, sometimes wazazi wengine or some mothers wanazaa not knowing wako na twins. Kama tuko na another case that tulikuwa nayo, I think tuko in different parts of actually Tanzania. So kuna one part of Tanzania ambayo kuna mama ambaye alikuwa na mimba, then she did not know, hakuwa anajua ako na mapacha. So she ended up kuambiwa kwa hospitali that ako na mapacha, and she had difficulties. At the end of the day, mama akafa just because hakuwa na hiyo information that alikuwa na mapacha. So the lady died, akabaki na watoto wake. Watoto sasa wako kwa the wana, what they're being held by the grandmother who's 84 years old. So kuna a lot of challenges, especially on twins, triplets, lakini watu hawajui. So I'm very, very, very privileged to be part of Angel Twins. Na I think Zamaradi amesema more that mtaona a lot of things that tutakuwa tunafanya, mtaona a lot of children, tunacheza nao, tunafanya kazi nao. So just be ready to see how we can help these children na how far we can get.
Niseme tu ya kwamba Angels Twins wamekuja kuaddress jambo ambalo ni la msingi ambalo hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana advocate maisha bora kwa kila Mtanzania, na sisi kama pia Epvel Fortune dhima yetu ni kuhakikisha kwamba tunasaidia watu, taasisi wanakuwa na ufanisi, na haya yanaanza kuanzia ngazi ya chini, watoto wanapozaliwa, wanapokuwa, malezi yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Angels Twins ni taasisi ambayo imekuja kuziba hilo ombwe ambalo lilikuwa limeachwa wazi, na hii ni njozi ambayo imeletwa kwetu na mama wa Kitanzania ambaye anaishi Uingereza, ambaye anaitwa Dr. Beatrice Joseph, ambaye mmewe pia ni raia wa Uingereza, anaitwa Professor David Peter. Kwa hiyo ni si tu umma wa Tanzania tuweze kulipokea hili, kwani ni jambo moja la muhimu sana, kwani kila mmoja wetu ambaye yuko hapa leo tuko kwa kusudi, na makusudi yetu yanaanza tukiwa watoto, si ndio? Kwa hiyo taasisi hii inahitaji iweze kutiwa moyo na kupewa support na umma wa Tanzania. Kwa hiyo tu niseme ya kwamba ni wasii wa Tanzania, taasisi mbalimbali tuweze kuunganisha mikono, tuweze kuisaidia hii taasisi iweze kufikia malengo yake ambayo imejiwekea ya kuhakikisha kwamba watoto ambao wako katika mazingira magumu wanapata basi na wenyewe elimu nzuri, wanapata chakula kizuri, wanakuwa pia kisaikolojia na hatimaye wanaweza kawa pia mchango mkubwa katika taifa letu.
Baada ya mkutano na waandishi wa habari, tulikutana na Country Manager Julius Charles na kuzungumza naye kuhusiana na namna ambavyo taasisi itaweza kuwafikia wale walengwa, hususani watu wanaotoka mazingira ya vijijini, namna gani ambavyo taasisi hiyo imejipanga kuhakikisha kwamba watu hao wanapata huduma hiyo ya Angels Twins Organization ya kuhakikisha wanawekewa mazingira sahihi ya kuweza kulea watoto mapacha.
Sisi kama taasisi tuna kipengele ambacho kinajikita kwenye kutoa elimu hasa kwa wazazi na wanaotegemea kuwa wazazi, ili tutoke huko mahali ambapo swala la mapacha linakuwa la bahati. Tunataka ifikie mahali mtu apange, aplan, na hii ina maana wananchi au wazazi wakisha plan kupata mapacha itapunguza sana hizi shida ambazo sasa tunataka kuziaddress, kwa maana kwamba atakuwa ameshajiandaa kisaikolojia, kipesa, kiasi kwamba watoto wanapokuja anakuwa hana stress, kiasi kwamba atakuwa hata wakati anajilinda afya yake wakati wa ujauzito mpaka kujifungua anajua nimebeba mapacha. Kwa hiyo anajiandaa vizuri kwa kila namna. Kwa hiyo tunafanya kutoa elimu kwa wazazi na jamii. Programu zetu zitajikita katika kutoa elimu hiyo ili wazazi wajiandae namna kama mtu anataka mapacha Madaktari watakuwepo kutoa hiyo elimu na mapacha yanapatikanaje, lakini vile vile mtu ambaye hajui sasa ameshakuwa mjamzito hajajiandaa, lakini akaanza kwenda hospitali mapema na kikapatikana kile kipimo cha ultrasound ambacho kinaonyesha watoto wangapi wako tumboni tangu mapema kabisa, kiasi kwamba hata akiwa na miezi 5 ya kujiandaa psychologically anakuwa amejiandaa, lakini vile vile hata kimipangilio ya kipesa amejiandaa, kwa sababu unajua ninategemea watoto wawili au watatu, kwa hiyo atakuwa amejipanga kiasi kwa akifika hawatamletea stress, kiasi kwamba watoto pia watakuwa wana mahitaji yao na jamii itakuwa haina hizi shida tena ambazo tunazozi address. Kwa hiyo tunaamini baada ya miaka 5 ijayo tutakuwa tumefikia mahali katika kipengele hicho.
Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kushirikiana na vyombo vya habari kufikisha hizi taarifa kwa kwamba hii taasisi ipo kwanza, ili tuwafikie hata wale wenye shida zaidi. Tusiende tu kudili na watu wa mjini mjini tu, lakini mpaka kule chini, kwa sababu shida yetu sisi ni kudili na watoto wenye shida, wale ambao tayari wengine wana severe malnutrition, utapiamlo tayari, ambao tayari afya zao ziko kwenye mgogoro kiasi kwamba tunaweza kupoteza hao watoto. Hao ndio priority yetu.
Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi unaweza kuungana na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia tupo kwenye mtandao wetu wa YouTube ambapo tunatumia ZamaradiTV. Unaweza ukatufollow pale kupitia YouTube channel yetu na ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata mtiririko wa vipindi vyote vinavyorushwa kupitia hapa ZamaradiTV. Mimi naitwa Chombo aka Mr Info, lakini siku hizi ananiita Chombo Redeem, mtu mwenye testi zake, mtu mwenye ladha yake.